To mention Changamwe People's Forum Bunge, and if you wish, Speaker Kimundi also.
Thank you, Your Excellency, Honorable Speaker, for giving this moment. My name is Omar Hamis, MCA Aspirant Shanzu Ward. I've been invited in this Honorable House of Contribution Changamwe People's Forum. Your Excellency, Mheshimiwa Speaker, I want to contribute the motions that today are on the floor. Mheshimiwa Speaker, the first motion talks about His Excellency Honorable Sifuna, the SG of ODM. Amepania au anatishia kuondoka katika chama kinachopendwa Kenya nzima, chama ambacho kwamba kina ufuasi mkubwa sana ODM. Lakini kama vile wenzangu ambao kwamba ametangulia kusema, na mimi nitaunga mkono kusema ya kwamba Sifuna kwanza ana haki ya kuzungumza, whether in ODM or in any political party, he has a right to speak. Lakini kama yeye ni mwanamume kamili, kama yeye ni mwamba, naunga mkono wenzangu kusema ya kwamba ajiuzulu leo hii, alafu tuone kama yeye anaweza kurudi katika ile position ambayo kwamba ako nayo. Mheshimiwa Spika, yeye mwenyewe Sifuna alisema ya kwamba alikuwa hatambuliki kule kijijini kwao, lakini kutokamana na huruma ya Mheshimiwa Raila Amolo Oginga Odinga akamshika mkono, leo ndio Sifuna anajulikana, lakini alikuwa hajulikani. Na kuna wengi ambao kwamba walimkashifu Mheshimiwa Raila Amolo Oginga Odinga, leo wamewachwa solemba, leo hawatambuliki. Kwa Mheshimiwa Spika, sisi hatutaki kuongea mengi, despite the fact that SG huenda ikawa anazungumza ukweli ama hazungumzi ukweli, lakini kama anazungumza ukweli asitishie watu ya kwamba yeye atajitoa katika chama. Kama ya kutoka atoke tu. ODM ni chama ambacho kwamba ni kikubwa. Mheshimiwa Spika, katika mada nyingine nimesikia ukisema ya kwamba polisi wa jinsia ya kike waweze kupunguzwa katika forces. Mimi Mheshimiwa Spika, naweza nikatoa rai kama hii. Ni kweli Mheshimiwa Spika, kuna baadhi ya sehemu mwanamke despite the fact that wanasema kwamba what a man can do a woman can do, lakini si kweli. Kuna mahali kwengine Mheshimiwa Spika, mwanamke hawezi, tuseme ule ukweli. Kwa hiyo mimi sisemi ya kwamba apunguzwe, lakini kuna baadhi ya task waweze kuwa eliminated katika kazi kama zile. Mheshimiwa Spika, kwa sababu wananchi ama wanawake ama jinsia kike pia inastahili kuangaliwa kwa upana, ndiposa kukawa kuna ile gender quality. Naona Mheshimiwa Spika unaangalia kopo lako la saa, ishara ya kwamba muda umeyoyoma, na mimi sina budi ya kusema nilifunge jambo kwa kusema ya kwamba sisi tuko katika kapu la Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto, ashikilie hapo hapo, 10 bila break. Shukran.
Asante Costa.